Una maoni gani juu ya Chilunda? Jana ametangazwa rasmi.
Yeah.
Nasri, kuna kitu ambacho amekibainisha kwamba ni kwenda kufufua yale makali yake, na kwenye kufufua makali yake kuna ushindani wa namba. Yupo Jean Baleke, yupo Moses Phiri, yupo na John Bocco mwenyewe, na hata wakati mwingine Onana kama hivyo inawezekana akatokea winga ama mwalimu mwenyewe Robertinho ataamua namna ambavyo atamchezesha. Wewe unadhani Simba wamepata mtu sahihi kwa wakati sahihi kwa mchezaji wa ndani kwa hivi sasa? Maanake kuna mwingine hapa ameandika ujumbe wake kwamba Simba ni bora wangebaki na Kiombo kuliko Chilunda, huku akibainisha kwamba takwimu za Kiombo msimu uliopita zilikuwa nzuri wakati yupo na Mbeya Kwanza.
Alikuwa namba ya kwanza, alifunga magoli 7.
Wanabainisha hivyo. Wewe unatuambia nini?
Kwangu mimi ninachoamini ni kwamba kila mwanadamu duniani anahitaji kupata nafasi ya pili.
Yeah.
Sio kwa bahati mbaya Chilunda alipata nafasi ya kwenda Spain. Yuko na hiyo potential, kipaji anacho. Lakini hapa katikati kuna jinsi ambavyo amepoteana. Cristiano Ronaldo amewahi kuzungumza kwamba kipaji bila juhudi ni sifuri.
Sahihi.
Kwa hiyo Chilunda anachotakiwa sasa hivi kufanya ni kuweka juhudi. Amekwenda sehemu ambapo pressure ni kubwa ya mashabiki. Mashabiki wanahitaji kuona unafanya vizuri kila siku iendayo mbinguni. Kwa hiyo ile pressure, we mwenyewe kama unataka kupata nafasi lazima uwe unafanya vizuri. Ile nafasi ambayo utakuwa unapata uwanjani lazima uonyeshe. Kwa sababu tayari kipaji anacho. Akitia juhudi nategemea Chilunda atafanya vizuri. Jean Baleke ndo chaguo la kwanza la mwalimu.
Yeah.
John Raphael Bocco msimu uliopita hakuwa performer mzuri, pamoja na kwamba alikuwa na namba nzuri kwa muda ambao alipata, lakini pia sio yule Bocco ambaye tunamjua kwa misimu minne mitano iliyopita.
Yeah.
Maybe ni kwa sababu ya age, ametumika muda mrefu, kwa hiyo anahitaji kuwa anapumzika.
Yeah.
Alionekana hana tena ile nguvu ya kufanya vizuri kama kipindi cha nyuma. Moses Phiri ndo kama hivyo, tunaona mwalimu amwamini kumpa nafasi ya kutosha. Kwa hiyo Jean Baleke akiwa anaanza pale, hawa wengine watatu waliobaki, mtu ambaye ataperform vizuri kwenye uwanja wa mazoezi, Chilunda, Bocco na Moses Phiri, ana nafasi ya kucheza. Utegemee Jean Baleke atacheza mechi zote. Kuna wakati anaweza akapata injury, kuna wakati anaweza akapoteza form. Ndo pale hawa watatu atakayekuwa ana perform vizuri kwenye uwanja wa mazoezi atakwenda kuchukua nafasi yake pale.
Yeah.
Mimi bado naamini kwamba Chilunda ana hiyo potential. Na ukitazama katika orodha ya washambuliaji wazawa sasa hivi, huoni Simba wakuwa na chaguo jingine kabisa.
Yeah.
Kwa sababu tayari nafasi za wachezaji wa kigeni ziko full. Kuna Miquissone anakuja, kuna golikipa pia anakuja, wa kigeni hao.
Yeah.
Ina maana wachezaji wa kigeni wanazidi kuwa wengi na nadhani watafika mpaka 15. Kwa hiyo inabidi wakatwe wengine watatu. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima atafute mshambuliaji mwingine backup ambaye ni mzawa. Sasa unaangalia kwenye orodha ambao tuko nao sasa hivi ni nani? Ndio pale unasema okay, afadhali nife na hichi kipaji ambacho kimewahi kwenda Spain.
Yeah.
Ndio huyu Chilunda kwa sababu ana hiyo experience Misri.
Spain, Misri kule. Yeah.
Ndio tunazungumza mshambuliaji ambaye ana miaka 24.
Yeah.
Na kuna wachezaji wao huwa hawawaki wakiwa na umri mdogo.
Yeah.
Wengine huwa wanawaka wakifikisha miaka 26, 28. Hata Zizu mwenyewe nadhani amewaka zaidi akiwa mkubwa. Jimmy Vardy, nani alikuwa anamjua Jimmy akiwa na miaka 25, 24? Nani alimjua? Alikuwa anafanya nini? Lakini mtazame Jimmy, yani kwangu mimi nahisi Chilunda anaweza kuwaka zaidi maybe umri ukiwa umesogea.
Unadhani Hansi Chilunda hajawaka akiwa mdogo?
Nimetolea mfano kwamba kuna wengine huwa hawawaki wakiwa wadogo, wanaweza kuwaka zaidi umri ukiwa umesogea baada ya kupata experience na kujitambua na kuwa matured kichwani. Kwa hiyo Chilunda alichopata sasa hivi ni nafasi ya pili kuonesha kile kipaji chake ambacho tunakijua sisi. Na mimi nampa nafasi ya pili kama mdau wa soka atuonesha alichokuwa nacho.
Yeah.